Ya, lakini unajua kinachowagusa Wakenya kitatugusa na sisi. Umenielewa, eh? Kwa sababu sisi majirani zetu, especially mimi na familia, mimi najirefer kama Kenya ni my second home.
Yeah.
So kama wanaumia na mimi nitaumia. Umenielewa, eh? Kwa hiyo unajua mimi niko huku lakini wao wanaelewa kitu gani kinawafanya waweze kuandamana. Nilivyokuwa nimekwama kwenye ndege nilikwenda kulala hoteli. Umenielewa, eh? Sikuweza kulala airport. Lakini wakati narudi driver nilikuwa namuhoji mimi mwenyewe. Unajua sasa hivi nimekuwa kama nyinyi.
Unamiliki media.
Sometimes nataka kujua challenge imekuwa wapi. Akaniambia bwana, akawa anazungumza kwa uchungu kweli. Nikajua kweli jamaa wako serious. Lakini vile vile tunatofautiana sisi na Wakenya. Way far kabisa. Mbali kabisa, hatuwagusi na sidhani hata ipo siku tutakwenda kuwagusa Wakenya.
Kwenye upande gani?
Kwenye upande wa uzalendo. Ni wazalendo, sisi tunazungumza kwa maneno, wao wanafanya vitendo. Wa uzalendo hatuwagusi hata robo. I wish kila mtu, kwa sababu imagine mtu hata kwenye simu yake ameweka password Kenya the best. Nimemwomba tu hotspot. Nilikuwa na line ya South Africa kwenye simu yangu. Nimemwomba tu hotspot. Can you give me hotspot, nataka nimpigie mtu. Akanipa hotspot. Nikakuta password yake best, Kenya the best. Yaani wewe unaanzaje kuandika Tanzania kwenye password yako kama hujaandika mtoto wako ama mpenzi wako ama mama, umeelewa?
That was
So that hiyo imeonyesha tu the way they wanapenda nchi yao. So let them do what they want to do.